Ajabi, tuambie katika miongoni mwa jambo la ajabu, biajabi shay'in raaitahu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuambie katika jambo la ajabu ambalo wewe umeliona kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabakat wa qalat, Bibi Aisha alipoambiwa maneno hayo, fabakat, basi pale pale akalia. Waqalat, na akasema, kullu amruhu kana ajaban, mambo yake yote Bwana Mtume alikuwa nayo ilikuwa ni mambo ya ajabu tu. Kisha akamwambia, lakini nitakupeni jambo moja, sikilizeni. Miongoni mwa siku yangu kuja kwangu kulala, ni mnajua Mtume alikuwa na wake zaidi ya mmoja, na siku nyingine kilala kule, siku nyingine kilala kule. Sasa miongoni mwa siku ilipokuwa ni siku yangu mimi, yeye kuja kwangu kulala, Bwana Mtume aliingia nyumbani. Ilipofika wakati wa kulala, tukaenda kulala kama mke na mume, hata massa jildahu jildi, mpaka ikawa ngozi yangu na yake imeshikana, tuko pamoja hivi kama mke na mume, tuko kitandani tumelala. Mara katikati Mtume akaniambia mimi, dharini ya Aisha, dharini ataabadu li rabbi azza wa jalla, niache niende nikamwabudu Mola wangu azza wa jalla, nipe ruhusa niende nikafanya ibada. Na Aisha akamwambia, ya Rasulullah, mimi kuwa karibu na wewe hilo nalipenda, na wewe vile vile kufanya ibada pia mimi hilo napenda, yote mawili mimi nayapenda. Hapo Mtume akatambua kwamba Aisha ameridhika, ainuke afanye ibada. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyuka akaenda katika kirba iliyokuwa na maji, akachukua maji akatawadha bila ya kuyafanyia israfu na kumwaga mengi. Faqama yusalli, kisha akasimama sasa akafunga swala, akaiwa swala. Alipoifunga swala kuswali, fabaka hatta ibtalla lihiyatahu, akalia Bwana Mtume huku yosali mpaka zile ndevu zake zikaloama, machozi yakawa yanatiririka katika ndevu. Akaendelea kuswali mpaka alipofika kwenye sijida, fasajad, akasujudu, fabaka hatta ibtalla al-ard, akasujudu hatta balla al-ard, mpaka ile ardhi aliyokuwa akisujudu pahali pale yote ikawa imeloa kwa machozi yake. Kisha baada ya sala, fattaja ala jambi, akalala Bwana Mtume kwa ubavu. Fabaka, akaendelea kulia huku amelala kwa ubavu na huku analia. Hatta jaa Bilal, mpaka alfajiri Bilal akaja kuomba ruhusa ili aende akaadhini. Akija Bilal akampata Bwana Mtume bado aendelea kulia, akasema waiha. Akawa sasa anashangaa kwa nini Mtume analia. Akamwambia Mtume, ma yubkika ya Rasulullah waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kitu gani kinakufanya unalia ya Rasulullah, ili hali Allah ashakusamehe wewe dhambi zako zilizotangulia na za kuja. Mtume akamwambia Bilali, waihaka ya Bilal, ma yamna'uni an abki, e Bilali, una nini? Kitu gani kinifanye mimi nisilie? Waqad nazalat alayya fi hadhihi al-layla, na usiku wa leo kuna aya mimi nimeshukishiwa. Aya zinasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila Subhanaka faqina adhaban nar. Wailun liman yaqra'aha wa lam yatadabbar ma fiha. Bilal, ole wao wenye kuzisoma aya kama hizi alafu wasizingatie yaliyomo ndani. Aya inasema inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa hizi mbingu na ardhi, wa ikhtilafu al-laili wan nahar, na kupishana mchana na usiku. Tizama sasa hivi tulikuwa katika mchana na sasa hivi tumeingia katika usiku. La ayatin, hizi si vitu vya kawaida tu, hizi ni alama liulil albab, kwa wale wenye akili. Wapi hao? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, wenye akili ni wale ambao wanamtaja na kumkumbuka Allah wakiwa hali wamesimama wima, wakiwa wamekaa, wa ala junubi, hata wakiwa wamelala mabavu zao. Mtume aliposimama kuswali alimshukuru Allah, alipokaa chini anamshukuru Allah, alipovaa alala, alipolala kwa ubavu alimshukuru Allah. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wakawa wanapeleka fikra zao katika kufikiria kuumbwa umbile la mbingu na ardhi. Rabbana ma khalaqta hadha batila, mwisho wanajua kwamba Mola wetu hukuziumba hizi bure bure, ati hizi mbingu na ardhi zimeumbwa bure bure, tuje hapa tujenge, tuishi, mambo yaishe, iwe basi. Ma khalaqta hadha batil subhanak, kutakasika na mawe, faqina adhaban nar. E Mwenyezi Mungu tuepushe na adhabu ya moto. Hii ndio aya ya mwisho katika msururu wa aya ambazo nimependa kuzitaja zinazotaja masala ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ama al-ahadith, ama tukiingia katika hadithi tunapata hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayyi walmayit, mfano wa yule mtu ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka na yule ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu ni mfano wa aliye hai na maiti. Hal yastawi al-ahya wala al-amwat, je, mtaniambia walio hai wako sawa na waliokufa? Ikiwa wewe humtaji Mwenyezi Mungu, basi wewe umekufa wewe, hata kama watembea katika dunia hii, we maiti. Hadithi ya pili ni hadithi al-Qudsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sikizeni hadithi adhimu. Mwenyezi Mungu asema, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani fa idha dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun minhu wama taqarraba ilayya abdi wa in taqarraba ilayya bishibrin taqarrabtu ilayhi dhira'an wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an wa in ataitahu wa in ataitani yamshi ataituhu harwala. Sikiliza hadithi al-Qudsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ana inda dhanni abdi bi, mimi naenda kulingana na ile dhana ya mja wangu kwangu mimi, yani vile mja wangu anavyonidhania na anavyoshikamana na mimi na anavyonielekea, ndio mimi namwelekea kiasi hicho. Wa ana maahu, na mimi niko pamoja naye, idha dhakarani, lakini pindi atakaponitaja, akinitaja niko pamoja naye. Wa idha dhakarani fi nafsi, akinitaja mja wangu katika ndani ya nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi namtaja katika nafsi yangu. Allah, ukimtaja na yeye anakutaja katika nafsi yake. Wa idha dhakarani fi malai, na anaponitaja mimi mbele ya watu, mbele ya makundi, dhakartuhu fi malain khairun minhu, na mimi nitamtaja sehemu bora ya walio bora kuliko hata wao ambao mbele ya malaika. Na akinikurubia mja wangu kwa shubiri moja, mimi nitamkurubia kwa kiraa kimoja. Akinikurubia kiraa, mimi baa pima nzima. Wa in atani yamshi, na akinijia Akiwa anatembea ananitaka kuja kwangu, ataitu harwala musria, yani mimi sitamngoja ikawa hata anatembea anakuja pole pole, mimi nitamvamia, nampenda mja wangu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda sisi, na kaa makini uangalie katika maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwa kwamba wa in dhakarani, na mja wangu yule atakaponitaja mimi, fi nafsihi, katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja katika nafsi yake. Pengine waweza ukasema sasa kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio nini? Kutajwa na Mwenyezi Mungu si jambo dogo. Wewe unatajwa na Malikul Mulk. Wewe angalia mfano tu hapa duniani, ukatajwa na kiongozi wa nchi hii au kiongozi wa mji huu, ukitajwa tu na kiongozi wa nchi hii, basi bila shaka utatoka usubuhi. Pengine watu wameangalia katika habari wakaona kwamba rais amemtaja fulani kwa vizuri, basi wewe usubuhi utatoka kifua kipana, kila unamuona unamwambia, jana uliangalia habari saa 1, ulimsikia mheshimiwa akinitaja mimi, wanionaje mimi? Mheshimiwa pia nitambua mimi ni nani. Basi utatutambia wewe mtaa mzima, kwa sababu umetajwa na kiongozi wa nchi. Je, niambie, Malikul Mulk atakapokutaja wewe ni fakhari kiasi gani ambayo utakuwa nayo? Ndio maana iliposhuka Suratul Bayyina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, iliposhuka sura hii, Jibril alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisha umsomee Ubay bin Ka'b Suratul Bayyina. Nenda ukamsomee Ubay bin Ka'b Suratul Bayyina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa Ubay bin Ka'b akamwambia Ubay bin Ka'b, inna Allaha amarani an aqra alayka Suratul Bayyina, Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi nikusomee wewe Ubay bin Ka'b Suratul Bayyina. Ubay bin Ka'b alipoambiwa maneno hayo alimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanallah, Allahu sammani biismi, hivi Mwenyezi Mungu amenitaja mimi kwa jina, akanitaja hasa Ubay? Mtume akamwambia naam, ndio Mwenyezi Mungu amekutaja jina lako huko. Jibril ameshuka sema usomewe wewe sura hii. Fabaka Ubay min shiddati alfarah, Ubay bin Ka'b akalia kilio kilichomtoka Ubay bin Ka'b ni ile furaha ya kwamba Allah jalla jalalu, mimi nani mpaka Allah ananitaja huko. Aya ya Qur'an au sura ya Qur'ani inashuka, naambiwa nisomewe mimi. Tena Mwenyezi Mungu, furaha yangu ni kwamba amenitaja kwa jina langu hasa. Ubay bin Ka'b akafurahi sana kusikia habari kama hii. Hadithi ya pili ya tatu katika habari ya dhikri ambayo tutaitaja ni hadithi ya Abdullah ibn Busr. Abdullah bin Busr anasema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akamwambia ya Rasulullah, inna shara'i'a al-islam kathurat alayya, inna shara'i'a al-islam kathurat alayya, ya Rasulullah, hakika hizi sheria za Kiislamu zimekuwa nyingi kwangu mimi. Akhbirni bishai'in atashabbathu bih, ya Rasulullah, niambie kitu ambacho mimi nishikamane nacho, iko kila wakati niwe ninacho sikiachi mimi, maana sheria ziko nyingi katika Uislamu. Sikizeni, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia shikamane na mimi.
Hakumwambia shikamana na sadaka wala haji wala saum wala kadha, pamoja na kwamba hayo aliwahi kuambia wengine na yote ni mema hayo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba huyu, kama kuna kitu ambacho wataka kushikamana nacho, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, la yazalu lisanuka, usiache ulimi wako ratban min dhikrillah, siku zote ulimi wako usiache wewe kuwa maji maji katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unataka kitu ambacho istamsak bih, ushikamane nacho, basi shikamana na dhikrullah tabaraka wa taala. Ndio ukaona sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa midomo yao saa zote iko maji maji. Sahaba ilikuwa kama hana cha kukisema basi, au amechoka basi atanyamaza, lakini mdomo wake ulikuwa mara kwa mara ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wakipatiliza fursa. Ukisoma kitabu kimoja cha Ibn Jauzi kinaitwa Sifatu Safwa, mwanachuoni huyu Ibn Jauzi alipokuwa anaelezea akhbari sahaba wa hayatu sahaba wa tabi'in wa tabi'i tabi'in, akaja akaelezea kuna sahaba mmoja alikuwa akiitwa Hudais. Wakati fulani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanga vita, akatoa kikundi cha masahaba waende vitani. Wakati kulikuwa kuna njaa, hali ngumu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandaa kikosi cha jeshi lile, kila mwanajeshi alimuandaa akampatia mzigo wake na chakula chake, isipokuwa huyu sahaba mmoja, huyu Hudayr, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisahau kumwandaa na kumpa chakula chake, na yeye akawa anaona, lakini kwa ile heshima aliyokuwa nayo akaona siwezi kwenda kumwambia, mbona kama mimi na wewe hapo hapo ungemwambia itakuwaje hapa wale, mbona mimi hujanipa? Lakini wao walikumbuka, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'adhim. Walikuwa naogopa haya kama hizi kutoa makelele mbele ya mtume, kwenda kumbishia mtume, itakuwaje mimi, mbona wale huko hapa? Wakaona sija amali zao zikaharibika. Huyu sahaba akaachia mambo yaende hivyo hivyo. Fakharaja sabiran muhtasiban radiyan, akatoka hali akisubiri, akaona labda ndio maamuzi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamua hivyo, akiwa anasubiri na huku anatarajia mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa fi akhiri rak, na sahaba huyo alikuwa mwisho wa ule msafara, yeye aliwekwa akae mwisho, wenzake waende mbele. Sasa sahaba huyo alipokuwa yuko mwisho kule, akasema ikiwa mimi sina chakula, sina mzigo, mimi chakula changu itakuwa ni dhikrullah, nitamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Basi pale pale akaanza kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Akawa anafanya dhikri hii, akimaliza akawa anainua mikono akisema ya Rab, hadha khairu zad, e Mola wangu, hiki ndio chakula bora kuliko chakula chochote kile. Ikiwa wenzangu wamepewa vyakula vile, mimi hii dhikri inanitosha mimi, ndio chakula changu, kwa sababu hiki chakula walichopewa watakwenda kula, alafu watakwenda haja, lakini dhikri haiishi, kwa sababu Allah anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala.
Almal walbanun, mali, watoto, zinatul hayati dunya, hizi zote ni mapambo tu ya maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihat, baqiyatu salihat, wa ulama wanasema ni dhikrullah, kauli miongoni mwa kauli zilizotoka. Zile njema ambazo zitakazobaki ni zile dhikri zako unazomtaja Mwenyezi Mungu. Khairun inda rabbik, hizi ndizo bora kwa Mola wako, thawaban wa thawabu wa khairun amala, na ndiyo matarajio na hope ya kila mtu awe na tamaa ya mambo kama haya. Sasa akasema Khudairi, ikiwa wenzangu wao wamepewa chakula, mimi sikupewa chakula changu itakuwa ni dhikri. Akawa anafanya dhikri kama hiyo. Madha hadath, kitu gani kilichotokea Waislamu? Ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha Jibril kwa haraka, akamwambia nenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambie wewe umewaandaa watu wako na askari wako ukawapa chakula, lakini umesahau kumwandaa sahaba wako Hudair, na yeye yuko mahali fulani, akhiru rakb, anafanya dhikri fulani. Jibrili akashuka haraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akamwambia, ya Muhammad, inna rabbaka yuqri'uka as-salam wa yaqulu lak, Mola wako anakusalimia kisha anakwambia innaka zawadta ashabak, wewe umewapa masahaba wako vyakula, wanasita an tuzawida Hudairan, lakini katika hao masahaba umesahau kumpa chakula chake Hudair, wa huwa fi akhiri rakb, na yeye yuko mwisho wa safar, yaqulu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar hadha khairu zadi ya Rab. Anasema maneno haya, wa fi kalamihi dhalik, na katika maneno hayo anayosema sahaba huyo, nurun lahu yawma alqiyamati baina as-samai wal ard, Allah atampa nuru siku ya Kiyama, nuru ambayo baina ya mbingu na ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, kumbe mimi nimechelewa na nimesahau kumpa zawadi, kumzawadia na kumpa chakula sahaba wangu Hudair. Pale pale akatoa sahaba mmoja akamwambia, njoo chukua chakula hiki, nenda mpaka sehemu fulani, utamuona sahaba wangu. Ukifika hapo, kabla ya kumpa chakula hichi, kwanza isma madha yakul, isma ma yakul, kaa tega sikio usikize anasema nini, kisha uhifadhi yale maneno ambayo kwamba anayoyasema. Kisha baada ya kumpa chakula hiko, na usikilize tena atasema nini, pia uhifadhi na urekodi maneno hayo, ukija uje uniambie. Sahaba huyo panda farasi wake mbio na mzigo wake mpaka akamfikia Hudair, akampata Hudair akitega sikio, anamsikia anasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah ya rab hadha khairu zad. Akahifadhi hilo, akasema naam, la kwanza hilo nimeipata dhikiri yake, wacha nihifadhi. Akahifadhi dhikiri hiyo. Baada ya hapo akamsongelea karibu, akamsalimia. Baada ya kumsalimia akamwambia, mimi nimetumwa na Rasulullah, anakuomba samahani sana, ilikuwa amesahau yeye kukuletea chakula chako, lakini Allah jalla jalalu alimleta Jibril akamkumbusha. Kwa hivyo chakula chako ndio hichi nimepewa mimi nikupe. Yule sahaba alipopewa mzigo ule, unadhani alisema yes, alhamdulillah, nishapata? Sahaba yule kwanza aliuchukua mzigo ule akauweka kando. Baada ya kuweka kando, hamidallah, na huku machozi yanamtiririka, hamidallah Wa athna alayhi wa salla ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Alianza kumsifu Mwenyezi Mungu, akamshukuru Mwenyezi Mungu, kisha akamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema maneno haya, yataka muyapige mstari kwa wino mwekundu, maneno ambayo yafaa yaandikwe kwa wino wa dhahabu. Alisema: alhamdulillahi rabbil alamin, dhakarani rabbi min fawqi sab'i samawat wa min fawqi arshi wa rahima ju'i wa dha'fi ya rabbi kama lam tansa Hudairan fala taj'al Hudaira yansak ya Rab. Akainua mikono kwanza akamsifu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru akisema alhamdulillahi rabbil alamin, hakika sifa njema zote zinamstahiki Allah rabbul alamin. Dhakarani rabbi, amenikumbuka, amenitaja Mola wangu, min fawqi sab'i samawat, huko juu ya mbingu saba, wa min fawqi arshi, na juu ya arshi yake. Mimi nani? Wa rahima jui, na akanihurumia njaa, akajua mimi nitaumia na njaa, wadhafi, na udhaifu wangu. Ya Rab, e Mola wangu, kama lam tansa Hudairan, kama ulivyokuwa humsahau Hudair, fala tajal Hudaira yansak, mfanye Hudairi katika maisha yake yote siku zote sikusahau wewe. Ulamaa wa tarehe wanasema huyu sahaba mpaka ile siku ya kufariki kwake, maneno yake ya mwisho yalikuwa yanatoka ni dhikri la ilaha illa Allah, ananyosha kidole na huku roho inatoka. Nakumbuka maneno ya mshairi anasema, innal hamama yanuhu min alami nawa wa ana anuhu makhafata dayani ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa fatadhkurni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Mmoja katika washairi alipokuwa akimnadia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema maneno mengi, miongoni maneno hayo akimwambia Mwenyezi Mungu, nikikuita na wewe unaniitikia Mola wangu, fakaifa ansaka, huwaje mimi nikusahau wewe, ya man lasta tansani, ambaye wewe huwezi kunisahau mimi milele. Vipi mimi nikusahau? Sababu huyu anakata roho, anakufa, na huku bado anamtaja nani? Anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ananikumbusha katika zama za Kadisia alipopelekwa Saad ibn Waqas, zama za Umar bin Khattab kwenda kufathi Iran wa Fursi kule. Umar bin Khattab, jeshi lilipokuwa linaelekea linakwenda Furs likiongozwa na Saad ibn Abi Waqqas, Umar aliliita lile jeshi akamwambia, ya Saad, usika wa man ma'aka bitaqwallah, mimi Saadi nakuhusia wewe na hao ambao uko nao na kuhusia kumcha Mwenyezi Mungu. Usika wa man ma'aka bitaqwallah, na kuhusia sana huko mwendako kumcha Mwenyezi Mungu. Fa innana idha asaina Allah, hakika sisi tutakapomuasi Mwenyezi Mungu, tasawaina ma'al aduwi bil ma'siyah, sisi tutakuwa sawa sawa na maadui katika kuasi. Wa idha kunna tasawaina ma'al aduwi bil ma'siyah, na sisi tutakapokuwa tumeshakuwa sawa sawa na maadui zetu katika kumwasi Allah, zada alaina fil uddati wal udad, hawa maadui hatutawaweza, watatuzidi sisi katika idadi na nguvu, hatutaweza. Saadi, usikilize sana wasia huu, msije huko mnakokwenda mkafanya maasia. Saadi alipokwenda kupambana na Wafursi, akiangalia jeshi la watu 120,000, yeye ana jeshi la watu 30,000. Jeshi la Waislamu linatoka mara tatu na kitu kwa jeshi hilo, Lakini Saad akaikumbuka aya yake Mwenyezi Mungu, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Ni mapote mangapi machache ambayo yalishinda kwa uwezo na idhni, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Akasema haitotujalisha wingi wao wala haitotutisha. Saad akaenda kupambana moja kwa moja na jeshi lake na hawa Wafursi. Jeshi na vita vikawa sasa zimepamba moto. Sasa Waislamu wakawa wamepanda mafarasi na mangamia, Wafursi walikuwa wanatumia ndovu katika kupigana. Sasa mara kunaonekana udhaifu mkubwa unapatikana katika jeshi la Waislamu. Wale farasi wa Waislamu wakiwaona wale ndovu wakawa wanatishika, wanakimbia. Saad akaitisha shura, akaambia sahaba, hapa naona hawa ngamia na farasi wakiwaona mandovu wanatishika, wanakimbia, tufanye nini? Mmoja akatoa ushauri akamwambia Saadi, tuwavishe ninja hawa na tufunge vitu vya kubabaisha vya kung'ara. Likafanya hilo, wale ndovu wakawa wakiwaona farasi na ngamia wamebadilika sura, wakawa wanatishika, wanakimbia. Siku ya tatu jioni, Saadi ameingia katika State House na ikulu ya Kisra, ameshaitawala, yuko ndani. Alipoingia ndani ya ikulu, kuna moto ulikuwa umewashwa, kutoka uwashwa haujazima, kwa sababu hao walikuwa ni majusi wakiabudu ule moto. Basi uamini usiamini, kwa karama za masahaba, Saadi akatoa amri kuadhiniwe, kupigwa adhani pale. Fatufiat an-naru biquwati tauhid. Basi ule muadhini alipofika ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ule moto ulizima kwa ile nguvu ya neno la tauhid. Saad akawa sasa anaikanyaga kapeti ya Kisra kwa miguu yake michafu, anadunga dunga mkuki, kisha anaangalia mali aliyoacha Kisra, panga zake, kiti chake cha kifalme. Saad akaikumbuka aya yake Mwenyezi Mungu akasema, qulillahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Akaisoma Saadi aya hii. Baada ya kukumbuka hayo na kuisoma aya hiyo, akakumbuka Firauni na utawala wake, jinsi alivyoangamizwa na akawacha utawala wake wote. Akasoma aya hizi, kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wawrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-sama'u wal ardu wama kanu munzarin. Kisha akasoma aya za mwisho mwisho katika surati Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa andhir an-nasa yawma ya'tihim al-'adhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'i ar-rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal wa qad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal wala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'da, mpaka mwisho wa surati Ibrahim. Hapo Saad yuko juu ya red carpet ya Kisra. Baada ya vita hivyo kwisha, mara kumeingia sahaba mmoja amekuja na kasha la jauhari, ndani kuna dhahabu, almasi ziko ndani na kila kitu. Anamwambia Saad, hiyo dhanima nimekuletea. Likifunguliwa lile sanduku kumejaa mali na mabilioni yako ndani. Saad akawa anatingisha kichwa, anamuuliza yule sahaba, alam ta'khudh minhu shay, wewe hukuchukua kitu chochote hapa? Yule sahaba akakasirika, akamwambia Saad, unaniudhi mimi. Kama ingekuwa nataka kuchukua kitu hapa, wewe hili sanduku halingekuja hapa. Wewe unajua kwa nini limekuja hapa? Hili limekuja anni akhafu Allaha wahda, mimi kwa sababu namcha Mungu peke yake nimelileta, kwa sababu najua ngawira Ubaya wa mtu kula mali kama haya. Sasa Saad akawataka kujua nani yule sahaba alikuwa amevaa ninja, amejifunika uso. Akamuuliza, ma ismuk, unaitwa nani wewe? Sahaba akamwambia, sikwambii jina langu, usije ukaanza kunishukuru na kunitajataja na kunisifu mbele ya watu. La nuridu minkum illa jazaan min Allah azza wa jalla, sisi hatutaki kwenu malipo isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala shukrani, tunataka huko. Saadi akaona huyu sasa ameniweza, nimeshindwa kumjua jina, amekataa kuniambia, lakini akasema simwachi. Akatumana sahaba mmoja afuatiliwe mpaka ajulikane nani. Akafuatiliwa, akafanywa uchunguzi, kumbe alikuwa ni Amir ibn Qais radhiallahu anhu. Sahaba Amir bin Qais, siku alipokufa Amir bin Qais, sikizeni maneno aliyosema. Watu walipokwenda kumzuru sahaba huyu wakampata analia, huyu ambaye ameregesha kasha hili lililokuwa na thamani ya kila aina. Siku anakufa analia, watu wamuuliza, ma yubkik ya Amir, unalizwa na nini Amir? Asema, mimi nalizwa na mambo matatu ndiyo yananiliza mimi. Sikilizeni vizuri. Jambo la kwanza asema, bakaitu min yaumin aftartuhu, kila nikikaa jambo linaloliliza nalilia siku miongoni mwa siku za Mungu zilizonipitia katika dunia hii, ambayo mimi ilikuwa naweza kufunga saumu, lakini nikasema kufunga ni suna, nikaiacha mimi sikufunga. Najutia siku ambayo ilinipita mimi, ambayo walikuwa naweza kufunga siku kama hiyo ni sunna, lakini mimi sikufunga. Najuta mimi kuhusiana na siku hiyo. Jambo la pili akasema, wa min yaumin bakaitu min yaumin aftartu, nalia kwa sababu ya siku ambayo nilikula sikufunga. Wa bakaitu, na nalia vile vile, min lailatin, kutokamana na usiku ambao kwamba umenipita. Falam arqa walau rak'ataini lillahi tabaraka wa taala, nililala sikusimama usiku hata kuswali ngalau rakaa mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa Jalla. Wabakait, na vile vile mimi nalia, min sa'atin ghafala fiha qalbi an dhikrillah, nalilia kama kuna time, kuna wakati ambao ulinipita dunia hii, wakati huo mimi nilisahau kabisa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati huo mimi naulilia sana. Ayuha alikhwa, sahaba yule akasikiza maneno ya Khudair, akarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akenda akamwambia Rasulullah, nimempata na nimempatia, na maneno yake alikuwa akisema ni haya. Akamweleza kama namna tulivyoeleza, na dhikri yake ndio hii alikuwa akiitoa. Huyu sahaba alipomwambia Mtume maneno haya, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sahaba yule, amma innaka law rafa'ta ra'saka ila as-sama la ra'aita bikalamihi dhalika nuran sati'an baina as-samai wal ardh. Bahati mbaya wewe ulipokwenda kumpa kile chakula, ulimpa na ukasikiliza maneno aliyokuwa akisema, basi ilikuwa hamu yako ni hiyo, hukunyanyua uso wako kuangalia juu. Lakini kama ungenyanyua uso wako kaangalia juu, ungeona ile dhikri aliyokuwa akiileta huyu sahaba, ungeiona nuru ambayo imezagaa baina ya mbingu na ardhi. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Arbaina an-Nawawi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi moja inasema, at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani Au tamlau ma baina as-samai wal ard. As-salatu nur was-sadaqatu burhan was-sabru diya wal-Qur'anu hujjatun laka au alayk. Bwana Mtume anasema katika hadithi hii, at-tuhuru shatrul iman wa subhanallahi tamla'ul iman. Subhana, ukisema subhanallah inajaa tamla'ul mizan, inajaza mizan. Na ukisema subhanallah walhamdulillah tamlaani, hizi zinajaza ma baina samai wal ardh. Ni bado ubaya ni kwamba sisi hatuoni hizi dhikri ya mtu akizifanya zina react vipi. Ingekuwa waoneshwa ile dhikri yako inavyofanya kazi, wallahi ungewacha wewe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema ukifanya dhikri basi Allah anakujazia nuru, thawabu ma baina samai wa baina ya mbingu na ardhi, baina ya mbingu na ardhi. Wassalatu nur, swala ni nur, wasadaqatu burhan, sadaka ni ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Walquran wasabru dhiya, subra ni mwangaza. Walquran hujjatun laka au alaik, na Qurani ni hoja kwako au juu yako wewe. Ndio huyu sahaba Mtume akamwambia, lau rafa'ta ra'saka ila samaa, lau wewe ungenyanyua kichwa chako kuangalia juu, la ra'aita bikalamihi dhalik, ungeona kwa maneno yake hayo nuran sati'an baina samai wal ardhi, ungeona nuru imezagaa baina ya mbingu na ardhi. Ukisoma katika kitabu cha Ibn Qayyim kinaitwa Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin, ukisoma katika kitabu hichi Ibn Qayyim kuna kisa kimoja amekiweka cha Bani Israil cha wakati wa Musa alayhi salam. Anasema Nabii Allah Musa alayhi salam alikuwa kila akienda katika miqat au akienda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mahali anapita anampata kuna abid, mfanya ibada pale. Kila akipita anampata imma yusali au anafanya dhikri. Siku hiyo Musa akaona, ah, huyu jamaa hapumziki, wacha niingie nimwambie. Akaingia akamwambia, inni kullama marartu bika wajadtuka imma musalliyan wa imma dhakira ala tastarih, mimi kila nikipita hapa huwa nakuona imma wewe unafanya dhikri au waswali, hupumziki wewe. Yule bwana akamwambia, inni akhsha an yatiyani almaut wa ana mustarih, mimi ninaloogopa ni kwamba naogopa sije kifo kikaja kikanivamia ghafla, kikaja kikanipata mimi nimepumzika. Subhanallah. Hakusema naogopa kifo kikanipata na mimi sakran, nimelewa, au naogopa kifo kikanipata na mimi niko katika maasi. Hapana, anasema naogopa hata kifo kija kinipate niko empty kabisa, loneliness, sina lolote nalofanya, nimenyamaza kimya, simtaji Mwenyezi Mungu, hilo anaogopa hilo. Musa akaona, ah, makweli huyu ni mja mkubwa sana, ni mja mwema sana. Akamwambia, mimi naenda kwa Allah jalla jalal kuzungumza naye. Sasa wewe huna haja yoyote unataka huko, nakupa nafasi, kama una jambo nataka nikuombee huko, basi nipe nikakumwambie. Huyo Abid akamwambia Musa, mwambie namuomba mambo matatu, namuomba mambo matatu. Subhanallah. Kwanza kabla ya kuyasema, fikiria chansi kama hii mtu anapewa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa kalimullah, amwambia sema unalotaka, nende nikakwambie huko, nikamwambie huko. Leo akija yule mtu wa gavana hapa anayekaa naye karibu, akakwambia gavana amenituma akwambie sema wataka kitu gani akufanyie. Subhanallah, nafikiri hapo utataja vitu vyote hapo Mombasa. Kwanza mimi nataka hapa Mombasa anipatie nusu iwe ni yangu mimi, mtaa fulani, kama kule Nyali kote mimi yale magorofa yawe ni yangu, anipe kampuni 6, 7 au 10 au kadha. Lakini subhanallah, hawa watu walikuwa na kinaa ya dunia.
Ananikumbusha sahaba mmoja akiitwa Rabi'atul Aslami. Huyu sahaba alikuwa katika miongoni mwa sahaba fukara, mpaka alikuwa akilala kwenye kizingiti cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine Bwana Mtume ametoka akaiona hali yake ikamsikitisha sana, akamwambia, niambie wataka nini? Salma shi ya Rabi, salma shi, niombe chochote unachotaka niambie, mimi nitamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utafanyiwa. Niambie wataka nini? Subhanallah. Angalia sahaba huyu alichomwambia Mwenyezi Mungu, alipomwambia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo aliloliomba, alimwambia inni as'aluka murafaqataka fil janna, as'aluka murafaqatuka fil janna, mimi kama kuna kitu ya Rasulullah nakiomba kwako, naomba mimi niwe rafiki yako, best friend peponi, tuwe pamoja. Mtume alishangaa mpaka akamwambia, au ghaira dhalika ya Rabia, huna lingine sio hilo nalokusudia hasa, niambie jambo gani unataka lingine? Kwa Mtume anamtegeshea amuombe katika vitu vya dunia, lakini sahaba huyu akasimama pale pale akamwambia, au ghaira dhalika ya Rasulullah, sina lingine mimi nalotaka, nataka hilo tu, mimi na wewe nataka tuwe peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi kama ni hivyo, fa'inni bikathrati sujud, fa'inni ala kathrati sujud. Sasa nitakuombea hayo na wewe nisaidie uswali sana. Hao walielewa laisa alghina bikathrati alard walakinna alghina ghina an-nafs. Walijua sio utajiri wa kukusanya vitu vya kidunia, lakini utajiri wa kweli ni mtu kuwa na utajiri wa nafsi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja aliposema, man asbaha ibn adam au idha asbaha ibn adam wal akhiratu akbar hammihi jamaa Allahu shamlahu waja'ala ghinahu baina aynayhi wa atathu ad-dunya wa hiya raghima wa idha asbaha ibn adam والدنيا أكبر همه شتت الله شمله وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له. Bwana Mtume anasema mtu atakapoamka usubuhi ikawa mtu huyo hamu yake ni akhera kuliko dunia, Allah subhanahu wa ta'ala dunia hii inampeleka mbio, atamletea yote iwe karibu yake, na kila alitakalo Mwenyezi Mungu kwa kutaka kwake atamletea kirahisi rahisi. Kisha zawadi ya pili, mtu huyo atapewa utajiri katika moyo wake, na zawadi ya tatu, dunia yenyewe itakuja ikidhalilika chini ya miguu yake. Dunia ndiyo inamtaka yeye imfanyie mambo na hali yeye hana haja nayo, wahiya raghima. Na mtu atakapoamka usubuhi, hamu yake yote iko katika ulimwengu, shattata Allahu shamla, Allah atavuruga mambo yako, itakuwa kila tunalokwenda twenda mbio hatutimizi tu, tukimaliza hili latoka hili, yani twapelekwa mbio, kipato kikipatikana hakitoshi, mambo ni mbio tu. Kisha adhabu nyingine tutakaopewa, tutawekewa ufukara katika macho. Hata upewe nini katika dunia hiyo, utaona wewe huna kitu, wewe walia tu kila siku, wewe utajiona mimi sijapewa. Na mwisho Mwenyezi Mungu hatokupa katika dunia hii isipokuwa kile kile alichokuandikia. Akikuandikia leo utapata 5,000, ni hiyo hiyo, huzidishi hata ukafanya vipi. Na akikuandikia leo utapata 500, ni hiyo hiyo, hata ukapata 5,000. Waweza kupata 5,000, lakini amekuandikia leo yako 500, basi aweza ukaenda nyumbani, ukifika mtoto ameshikika hapo ndio hospitali, ukifika amewekwa maji huku na kule, madawa yale, bili imekuja 4,500, umelipa, imebaki ile ile ambayo kwamba umeandikiwa. Kile ambacho umeandikiwa huleti zaidi ya hicho. Hao walikuwa na qinaa. Rabia akamwambia Rasulullah, mimi nataka tu rafiki na wewe. Na Abid amwambia Musa, mimi niombee kwa Mola wangu mambo matatu tu. La kwanza, an yarzuqani ridha wa an la yushghilani bisiwa wa an yulhimani dhikrahu wala ansa. Mambo matatu.
La kwanza niombee an yarzuqani ridha, anipe radhi zake, kwa sababu nikisha kupata radhi zake, wa ridwanullahu akbar, nikisha kupata radhi ya Allah nataka nini? Ndio Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi akisema, Ibn Adam utlubni tajidni fa idha wajadtani wajadta kulla shay wa in faqadtani faqadta kulla shay. E mwanadamu, utlubni, nitafute mimi, tajidni, utanipata, siko mbali. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Utlubni tajidni fa idha wajadtani, ukinipata mimi wajada kulla shay, ndio umepata kila kitu. Wa in faqadtani, na wewe ukinikosa mimi, faqadta kulla shay, hata ukawa na nini katika dunia hii, wewe mtupu, huna chochote, wewe utakwenda peke yako na vyote ulivyo navyo utaviacha hapo. Lakini ukinipata mimi, hata usio na chochote, umeipata wewe, umepata, wajadta kulla shay. Kwa hivyo nakuomba uniombee an yarzuqani ridhah, mwambie aniruzuku radhi zake. Na pili, wa alla yushghilani bisiwa, asinishughulishe mimi mwingine asiyekuwa yeye. Mbio zangu zote, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, uhai wangu, swala zangu, nusuki zangu, maisha yangu yote yawe yanatumika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na la tatu, wa an yulhimani dhikrahu wala ansah, anipe mimi dhikri yake na mimi simsahau abada. Musa akamwambia naam, nimepokea salamu zako. Akenda kule katika munajati llah, akizungumza na Allah subhanahu, kwa ule utamu wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, fa ansa kulla shay, nasiya kulla shay. Musa akasahau kila kitu, ule utamu. Angalia siku ile alipoambiwa innani ana Allah fakhla'na alaik, vua viatu vyako, mimi ndiye Allah. Musa alayhi salam alipoulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa, kuna nini katika mkono wako? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Musa ilikuwa yatosha mpe jawabu moja tu. Alikuwa ameulizwa una nini kwenye mkono wako, akisema hii asaya ilikuwa imetosha. Lakini kwa nini aliongeza akaongeza akaongeza? Hii asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanam, hii ndiyo fimbo yangu mimi wanaegemea, natumia kupukusia majani kwa wanyama wangu, walia fiha maaribu ukhra, na ina mambo mengine mengi. Ulama wanatuambia watafsiri kwamba Musa kwa sababu ya ule utamu wa dhikri na munajatullah subhanahu wa ta'ala, akaona atakaongea akiongea tuna Allah apate ile ladha yake. Wa ajibtu ilaika rabbi litarda, hata siku ile ya kwenda na watu 40 na Bani Israili kule, basi Musa alikimbia mbele kwanza, akenda akifika Mwenyezi Mungu ambaye wenzako wako wapi? Anambia Rabbi, nimekuja mimi kwanza kwako, wa ajibtu ilaika rabbi litarda, ili upate kuniridhia mimi. Wala utamu wa kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Musa akasahau kupeleka salamu kama hizo. Aliponyanyuka kutaka kuondoka, wama kana rabbuka nasiya ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Mwenyezi Mungu azza wa jalla akamwambia Musa, si mja wangu miongoni mwa mja wangu amekutuma uje kwangu uniambie mambo yake anayotaka, bora hujaniambia. Ndipo hapo Musa akakumbuka, akamwambia Rabbi, kuna mja wako amenituma, anakuomba radhi zako, anaomba yeye ashughulike na wewe tu, na anaomba umpatie ilham siku zote, awe anakutaja hakusahau. Fa auha Allahu ila Musa, pale pale Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, hadha abdi baini wa bainahu awzarun wa khataya wa ana alayhi ghadban. Subhana. Pamoja na yote Musa, huyu mja huyo kuna makosa na madhambi anayofanya baina yangu mimi na yeye, nyinyi hamuyajui, na mimi nimemkasirikia huyu kwa makosa hayo.
Pamoja na kuona hivyo alivyo. La ilaha illa Allah. Musa akashtuka, abid huyu inshallah asema amemkasirikia, kuna makosa anafanya nini huyu? Bas akarudi Musa, akampatia habari yule abid, akamwambia nimekwenda, nimempa salamu zako na Mola amesema kuna makosa baina yako na yeye na amekukasirikia. Unadhani yule abid alisema, ah, kama ni hivyo basi sisi tumtaja tena, kama ni hivyo sina haja tena mimi niswali basi, ndo basi sifanyi tena ibada mimi. Wallahi yule abdi alimwambia, ya Musa, in kana rabbuka qad taradani min babihi fa ana la ughadiru min babihi, ikiwa yeye ameniondoa kwenye mlango wake, mimi siondoki katika mlango wake, nitakwenda wapi na ni nani? Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ikiwa yeye hatakenisamehe dhambi zangu, ni nani atakayesamehe madhambi haya asiyekuwa yeye Allah? Mimi sitoacha kumwabudu wala sitoacha mimi kumuomba msamaha kama kuna makosa ambayo yako katikati yangu mimi na yeye. Fa auha Allahu ila Musa, pale pale wahi ukashuka kwa Nabii Allah Musa, ya Musa akhbir abdi anni qad raditu anhu wa ghafartu lahu ma kana baini wa baina. Musa, mwambie huyo bwana, kweli huyu ni dhakir, kweli huyu ni mtu ambaye anashikamana na mimi katika kunitaja mimi, kwa yale makosa yake yote yalikuwa baina yangu mimi na yeye, nimemsamehe na mimi nimekuwa radhi na yeye. Ya Rabbi ma ziltu a'rifu bil isaati daiman wa yakunu minka as-safhu wal ghufranu lam tantaqisni in asa'tu wa zidtani hatta ka'anna isaati ihsanu minka at-tafaddulu wat-takarrumu war-ridha anta al-ilahu al-mun'imu al-mannan. Mshairi mmoja alikuwa anambembeleza Allah akisema, ma ziltu a'rifu bil isaati daima, mimi sijaacha Mola wangu kujua makosa ninayokufanya siku zote. Wayakunu minka, lakini pamoja na kukosea inakuwa asafu wal ghufran, ni kusamehewa na kupuzuliwa mbali. Lam tantakisni in asatu, unipunguzi hata nikikosea, wazitani, na mara nyingine unanizidishia kamwe, hata kaanna isaati ihsanu, inakuwa kana kwamba kule kukukosea kwangu ndio wema na kufanyia. Minka tafadhulu wa takarumu, ama kweli kwako wewe Mwenyezi Mungu kuna fadhila na ni ukarimu wote uko kwako. Minka tafadhulu wa takarumu, anta alilah, wewe kweli ndiye ilaha wa haq, almun'imu almannanu, mwenye kuneemesha, almannan. Anta alladhi tahabu alkathir wa tajburu alqalbu alkasir wa taghfiru alzallati wa taqulu hal min taibin au mustaghfirin au sa'ilin aqdi lahu alhajati. Hal min taibin mustaghfirin au sa'ilin aqdi lahu alhajati. Na mwingine alikuwa akimsifu Allah akimwambia, anta alladhi tahabu alkathir, hakika wewe ndio unawapa wengi, watajburu qalbu alkasir, na wewe ndio unaunganisha nyoyo zilizovunjika vunjika, wataghfiru zallati, na wewe ndio unasamehe teleza teleza za waja wako, watakulu, na wewe ndio unasema hal min taibin mustaghfirin. Je, unashuka usiku wa manane ukisema ni nani katika nyinyi ambaye anaomba toba nimpe msamaha, au saili, au kuna yoyote nani anayeomba aqdi lahu alhajati, nimpe haja zangu zote hizo. Musa anamwambia yule bwana, inna rabbaka yaqulu lak, Mola wako anakuambia qad raditu anka, amekuridhia, wa ghafara Allahu laka ma kana bainahu wa bainahu, na yote ambayo yalikuwa baina yako wewe na yeye amekusamehe. Fadhkuruni adhkurukum Washkuruli wala takfurun. Ya Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia katika ibada ambazo ukizifanya na yeye anakufanyia, miongoni mwa hizo tumetaja moja leo kwa sherehe yetu ni dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fadhkuruni, nitajeni mimi, adhkurukum, na mimi nitakutajeni, washkuruni, na nyinyi munishukuru mimi, wala takfurun, wala nyinyi musinikaushe, wala nyinyi musinikufuru, wala nyinyi musinikanyushe kwa neema zangu ambazo mimi nazoea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa as'alullaha al-azima an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم أكرمنا ولا تهنا وزدنا ولا تنقصنا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan kama sikuambiwa, manake time.